Naitwa Steven Tluway, ni mwinjilisti mstaafu sasa wa KKKT usharika wa Katesh na ni mkazi kwa kata hii ya Rodom, kitongoji cha Gwadat. Asili yetu tulizaliwa huko maeneo ya Endasaki, lakini mwaka wa 1964 wazazi walihamia hapa eneo hili la Gwadat. Wakati tukiwa kwenye ibada ndio tunasikia yowe, watu wanapiga yowe. Ibada ilipotoka saa 3 ndio baadaye tukaja tukasikia kumbe kulikuwa na kuna maji mengi yalipita, lakini yakiwa yanasukumwa na nguvu kubwa ya tope zito, linaonekana kama uji uji hivi, lakini zito. Tope hili likawa linazoa magogo makubwa, miti mikubwa ya mikuyu imeng'olewa na mizizi yake ikasukumwa, mengine yakabamizwa kwenye kuta za nyumba za watu. Hizo ni baadhi ya nyumba zilizopona, lakini nyumba zingine zimezolewa na magogo hayo na majabali haya makubwa. Kwa hiyo maji yalikuwa yanasukumwa, inaonekana na nguvu kubwa ya tope, tope zito. Na baada ya watu kuona kishindo hicho kikubwa na nguvu kubwa ya tope inayosukuma udongo na miti na majabali, walijitokeza watu wengi. Sasa hapo ndipo wanaendelea kutafuta kaya zingine hazionekani, nyumba hazionekani, watu na mifugo hawaonekani. Na baadaye watu sasa wakawa wanatafuta mawasiliano kwa simu mpaka mjini, mji wa Katesh, tunasikia hali ni mbaya. Kanisa letu la KKKT la pale mjini Katesh na nyumba ya mchungaji wa usharika pale Katesh, kando ya nyumba ya mchungaji magogo mengi yalisukumizwa pale kwenye ukuta wa nyumba. Banda la ng'ombe ilizolewa pamoja na ng'ombe. Baadaye ng'ombe walipatikana wakiwa hai. Lakini hapo kando ya nyumba mchungaji, wakati anahamisha na familia yake, wanatoroka usiku, wanaihama hiyo hatari, mama na watoto wake, na kuna wageni vijana alikuwa nao pale. Wakamkuta kijana mmoja kama umri wa miaka, kama ana miaka 13 hivi 14, kumbe kazolewa na mafuriko hayo. Wakati magogo yanasukumizwa kwenye kuta za nyumba ya mchungaji, yeye akatupwa na maji pembeni. Sasa akakutwa hata hana nguo hana. Kwaja wakamosha pale, wakampa na nguo, wakatafuta usalama, nani, watu wa usalama pale, akakimbizwa hospitali. Hakufahamika ametolewa wapi. Baada ya pale ndio ibada ilifanyika ile alfajiri tu. Ibada ya saa 1 na saa 4 haikufanyika tena pale usharikani, kwa sababu kanisa limezungukwa na tope na magogo. Mpaka sasa ilivyo pale, viti vilivyo pale ndani vimebaki vilivyo, magari yaliyoko pale nje yamebaki yalivyo. Hamna namna ya kuingia pale kanisani. Kwa maelezo hayo, sijui niishie hapo.
Kwa maandiko sasa, hii ina maana gani?
Kwa maandiko katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kuanzia 6 mpaka 8 tunapata habari za gharika. Gharika kuu ambayo hiyo ni ya kihistoria ya kibiblia kabisa. Nuhu alipoagizwa na Mungu atengeneze safina, na ile safina Nuhu akaagizwa aingize wanyama wawili wawili, jike na dume. Alafu na yeye akaagizwa aingie yeye na mke wake, na alikuwa na vijana wake watatu wa kiume nao na wanawake zao. Kwa hiyo jumla waliingia watu 8.
Akawa amemwagiza awashawishi watu waingie ndani ya safina, maana Mungu amekasirika, anataka kutuma gharika. Hawakumwelewa Nuhu. Na basi Nuhu alipoingia yeye na mke wake na vijana wake wale watatu na wake zao, watu 8 hawa na wale wanyama walioingizwa ndani ya safina, mvua ilinyesha kubwa, mafuriko yakaja kubwa, ilizoa kila kitu na mafuriko yale mpaka safina yenyewe ilielea juu ya maji. Na ilivyoelea juu ya maji, maji yalidumu juu ya ardhi muda wa miaka 150. Baada ya hapo ndio maji yakazama pole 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 pole, na ardhi ikaonyesha majani yaliyoota kijani kibichi. Sasa baada ya hapo Mungu aliahidi kwamba sasa Nuhu alipotoa sadaka baada ya kutoka ndani ya safina, Mungu alifurahiwa na sadaka ya Nuhu na akasema sasa sitaangamiza ardhi tena kwa gharika kwa ajili ya wanadamu. Lakini swali lako lilisema ina maana gani jambo kama hili kibibilia? Katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 24, Yesu aliwaeleza wanafunzi wake habari za mwisho wa dunia. Maana ilifika watu walikuwa wanauliza mwisho wa dunia utakuwaje, utakuwa lini? Lakini Yesu katika Injili ya Mathayo mlango wa 24 akasema ule mwisho hauji haraka, kabla yake kuna vitu vitatangulia. Majanga yatatangulia, maafa yatatangulia, na vita vitatangulia, na matetemeko makubwa inayoweza kutetemesha ardhi na kuvuruga ardhi. Kwa hiyo mimi na kibibilia naona ni kama Yesu alivyosema, mwisho wa dunia ukikaribia kuna vitu vya kutisha vitakavyoonekana. Mojawapo basi ni kama hili kwa upande wa Biblia. Uliuliza kwamba wewe unasemaje? Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, hata haya yaliyotokea hapa kwetu tarehe 3 Disemba 23, kuna watu waliopona katika janga hili. Maeneo yameponea, unakuta mwingine amebanwa na udongo kwenye kona ya nyumba, lakini yu mzima, amepatikana yu mzima. Wengine ni watoto wadogo wachanga wamepatikana, lakini mahali ambapo usingetegemea kwamba angekuwa mzima. Kwa hiyo hapo, kwa mawazo yangu, naona Mungu anataka kujionyesha, maana imefika wanadamu wameweza kuweka dunia mkononi na wanaweza kuona anachoweza kufanya, anaweza akafanya. Mungu anataka kujionyesha. Kwa nini? Kwa sababu uasi umekuwa mkubwa sasa. Uasi umekuwa mkubwa. Leo mtu mzima anajilipua uchi, alafu anafurahia. Anajipiga picha uchi, anatoa duniani watu wanamtazama. Ili iwe nini? Hii si kufuru jamani? Sasa Mungu anataka kujionyesha. Inafika mahali pengine watu wameona kama Mungu hayupo, ama kazeeka, ama ameshakuwa babu. Sasa Mungu anataka kujionyesha kwamba yupo. Na wako pia wanaotisha wengine, nitakuua, nitakufanyaje, nitafanyaje. Kwa hiyo kwa kile kiburi Mungu anataka kuonyesha kwa lisaa moja tu, yale yaliyofanyika ni kama jambo la lisaa moja. Lakini kaya kadhaa hazipo, maisha ya watu hawapo, na eneo lile hutaiona kama ilikuwepo nyumba, ni kama uwanja wazi hivi. Sasa Mungu anataka kuonyesha yupo. Na ilishawahi kutokea pia tishio la namna hii, Mungu ametaka kujitambulisha. Wakati Musa kiongozi wa wana wa Israeli alipokuwa ametumwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule utumwani Misri, ilifika mahali wale watu walikuwa wanamdai Musa, Tuonyeshe huyu Mungu wako unayotueleza habari zake kila leo. Tunataka kumuona huyu Mungu. Musa akamweleza Mungu, Mungu, watu hao wanataka kukuona. Mungu akamwambia basi kama wakitaka kuniona waambie wajitakase siku 3, alafu walete juu ya mlima Sinai nije waje wanione. Lakini siku ya 3 ilipofika, Mungu akamwagiza awapeleke. Akawapeleka chini ya mlima pale. Akamwagiza wewe mwenyewe uje, wao wabaki chini ya mlima. Ngurumo iliyopita na sauti ya kama ya moto, kama ya kile kishindo na moshi. Watu wakasema Musa, imetosha, imetosha, tumemwona Mungu, imetosha. Ile ishara tu ilitosha kuona ni Mungu yupo. Kwa hiyo na mimi nimeona Mungu anataka kujionyesha. Kwanza tutubu. Na daima Mungu anachotengeneza pale unapojiweza mwenyewe, inafikiri hutamtaja Mungu. Mungu anatafuta mahali pa yeye atajwe. Mungu yupo. Mungu nisaidie. Mungu yupo. Mungu nisaidie. Kwa hiyo Mungu anataka tutubu na tumwamini, tumtegemee na tumtumikie.